Yesu anasema Yohana Mbatizaji ndiye Eliya atakayekuja. Anamaanisha hivi, sio kwamba ameivaa roho ya Eliya. Biblia inatuambia kwenye Mhubiri hakuna ushirikiano kati ya aliyekufa na aliye hai. Kwa hiyo hata hizi roho za mababu na mashangazi na majirani ambazo waliofariki zinatujia, yeye ni mapepo yanavaa sura za marehemu. Hakuna ushirika kati ya roho ya aliyekufa na roho ya aliye hai. Yesu anaposema anayekuja Yohana Mbatizaji, yeye ndio Eliya, anamaanisha ile assignment, ile kazi ya kimungu aliyopewa nabii Eliya ndiyo kazi ambayo Mungu amempa Yohana Mbatizaji. Mungu alimpa nabii Eliya kazi gani? Alimpa kinywa cha kuonya wafalme, kinywa cha kuwatazamisha mioyo ya watu waiache uovu wamgeukie Mungu, na ndicho Yohana Mbatizaji alichokifanya. Ndio maana akasema huyu aliyekuja Yohana Mbatizaji, yeye ndiye Eliya. Alikuja kutenda kazi ambayo Eliya alifanya karne hizo zilizopita ya kutazamisha watu mioyo yao waache uovu wamgeukie Mungu. Hata wana wa Israeli wakati wa Eliya walifanya uovu, na Eliya alikuwa akiwaonya mchana kweupe. Kama vile Yohana Mbatizaji alikuwa akiwatazamisha na kuona mchana kweupe, ndivyo Eliya alivyokuwa akifanya. Lakini kile kilichomsumbua nabii Eliya, kilichomtisha na kikamkimbiza kikataka kumuua, kwa kuwa tu assignment aliyopewa Yohana Mbatizaji ni ile ambayo aliyopewa nabii Eliya. Pia assignment aliyopewa Yezebeli mke wa Yehu mfalme ndiyo assignment aliyopewa mfalme. Alikuwa anatawala wakati wa mfalme wa utawala wa mfalme Herodi wa Antipas, mke wa Herodia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko, tasoma hapo Marko 6:18-24, haraka haraka anasemaje?
Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Herodia mke wa mfalme Herodi wa Antipas. Biblia inasema kwa kuwa tu Yohana Mbatizaji alimwonya mfalme akamwambia ndoa yako ni batili. Biblia inasema Herodia mke wa mfalme Herodi Antipas, naye yule Herodia akawa akimvizia akitaka kumua asipate nafasi. Kama ilivyokuwa Yezebeli alikuwa akiwavizia manabii, walikuwa wanawaonya watu na kuwatazamisha watu kuacha uovu, matendo mabaya, wamgeukie Mungu. Biblia inasema na mke wa mfalme Herodi Antipas naye alikuwa akiwavizia wale ambao wanainuka kwa vinywa vya Mungu kuwaonya watu. Alipoonywa akadhamiria ndani yake kwamba nabii huyu Yohana Mbatizaji roho yake nitaiondoa. Bahati mbaya Yohana Mbatizaji alikuwa amekamatwa na kuwekwa gerezani, na mfalme Herodi alipokuwa katika birthday binti yake akacheza, akamwahidi kwamba omba zawadi yoyote ile, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Binti yake ambaye anaitwa Salome, kulingana na historia, akaenda kwa mama yake Herodia akamwambia, mama, baba ameniambia kwamba niombe chochote kile. Herodia kwa kuwa alikuwa na kusudi na lengo, akimvizia uhai wa Yohana Mbatizaji, kwa kuwa alimuumbua, akasema ndoa yako ni batili. Akasema hapa ndo sehemu ya kumuondoa. Akamwambia mfalme, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Assignment ya Eliya nabii Ilikuwa ni kutazamisha mioyo ya watu iache uovu imgeukie Mungu. Assignment ya Yohana ilikuwa ni kuiandaa mioyo ya watu iache uovu imgeukie Mungu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo, kuandaa kama njia. Ndivyo assignment ya Yezebeli ya kipepo, ya kishirikina, ya uasi na uharibifu ilikuwa kuwaua manabii yoyote alikuwa anainuka na kutazamisha na kuwaonya watu. Ndiyo assignment ya Herodia. Shetani alimtumia Herodia kama alivyomtumia mke wa mfalme Yehu, Ahabu. Kitu kinachoua kanisa leo ni roho ya Yezebeli. Roho hii sio kwa sababu Yezebeli ni mwanamke kwamba inafanya kazi kwa wanawake, hapana. Roho ya Yezebeli maana yake ni maadili yaliyomomonyoka. Roho ya Yezebeli maana yake ni urembo au hali ya kujionesha, ni show off.
Yes.
Roho ya Yezebeli ni kuinamia miungu ya Baali, kufanya uchawi na ushirikina. Wako ambao wanashika Biblia wanasema Bwana Yesu asifiwe makanisani. Upande mmoja Bwana Yesu asifiwe, lakini upande mwingine ni miungu ya Baali inainamiwa. Kuna miungu mingine inatukuzwa. Wako ambao wanafanya kazi ya Mungu katika kanisa kwenye mwili wa Kristo, lakini kile ambacho kilikuwa kinamtesa Yezebeli, uasherati, uzinzi, ukahaba, unafanya kazi wakati kazi ya Mungu inafanyaje? Inaendelea. Lakini roho ya Yezebeli ipo kazini ndani ya kanisa.
Amen.
Maadili yamemomonyoka katika kanisa la leo. Uharibifu umekuwa ni mkubwa, shauku na hofu ya kumtumikia Mungu imepungua, hata kwa watumishi wa Mungu wanaoongoza nafsi za watu.
Kweli.
Tatizo kubwa ni roho ya Yezebeli inafanya kazi hata na sisi tunaosema ni watumishi wa Mungu. Utajuaje kwamba ni roho ya Yezebeli inafanya kazi na mtumishi husika? Hataweza kukemea uzinzi wala uasherati, hatakuwa na hiyo nguvu ndani yake, kwa maana ile nguvu ya roho ya Yezebeli itakuwa inamuendesha ndani yake. Anasa sio tatizo, watatumia kivuli cha ipo neema, kwamba ni wakati wa neema sasa hivi unaweza ukajiachia. Lakini Paulo akasema, je, kwa kuwa tuna neema ndiyo tufanye ndivyo sivyo? Akasema la hasha, neema haikutuleta kwa sababu ya kufanyaje? Ya kufanya uharibifu. Ametufundisha mtumishi wa Mungu kwenye kitabu cha Tito sura ya 2, nadhani mstari wa kwanza na wa pili, kwamba tumepewa neema ya Kristo Yesu ili tufundishe namna ya kumpendeza Mungu. Neema ipo inatufundisha, neema inatufundisha. Neema ni nini? Ni kweli ya Mungu iliyofunuliwa. Yesu Kristo alikuja na neema na kweli. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Musa alikuja na Torati, lakini Yesu Kristo alikuja na neema na kweli. Kwa hiyo neema ya Kristo tunaishi ili tufundishe namna ya kumpendeza Mungu, namna ya kuepukana na ubaya.
Amen.
Lazima tuzungumze kama tunamtumikia Mungu wakati mambo ya mwilini yanatutesa, ni Yezebeli anafanya kazi pasipo kujijua. Mambo ya fashion yalikuwa ni kipaumbele na sio Mungu ajulikane. Ni Yezebeli anafanya kazi. Ijapokuwa wako watu ambao kwa nje inasemekana wanamtumikia Mungu wa kweli Yesu Kristo, lakini nyuma pazia wanainamia miungu ya Baali.
Amen.
Tumeona katika Afrika, tumeona katika dunia, ni vitu ambavyo vinatesa kanisa la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema tuzipime roho, tuzijaribu kama zinatokana na Mungu ama la. Kwa sababu kama ni miujiza, hata shetani ibilisi anaweza akafanya miujiza. Wakati wa Yesu Kristo akiwa katika mwili, Wayahudi walipomwona anatoa mapepo, anaponya magonjwa, anafanya miujiza, wakasema anatumia roho ya Beelzebul. Beelzebul ni mkuu wa majini, anaweza akawaamrisha majini mapepo wadogo wakafanya kazi. Ndio maana hata waganga wa kienyeji Wanaganga pepo, wanapunga pepo. Kwa mtu mwingine ni mganga, ni mshirikina, ni mrozi, ana roho za utambuzi.
Amen.
Ukimwangalia kwa nje ni kana kwamba ni Mungu anamtumia ndani yake, lakini anaganga pepo, anatumia Beelzebul ndani yake kushughulika na mapepo wadogo wadogo. Kwa hiyo tusipime kipimo cha utumishi au kipimo cha kanisa au kipimo cha kusanyiko la Mungu kwa miujiza na ishara zinazoendelea. Biblia inasema tutatambua kwamba watu hawa wanatumika na Roho wa Mungu kwa kuangalia nini? Matendo. Tunda la Roho lizaliwe ndani ya mtu, tujue kwamba mtu huyu kweli anaongozwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Kuna ugomvi kati ya mwili na roho, siku zote vinapingana, vinapinzana. Lakini kama tuta relax, mwili unataka hivi na tunautimiliza mahitaji ya mwili, roho anaweza kututumia. Roho anakaa pembeni. Injili hii sio injili ambayo watu wanaipenda sana, lakini injili ambayo Bwana Yesu anaifurahia katika kiti cha enzi mbinguni.
Amen.
Hata kama mtu mmoja akisikia na akibadilishwa na aina hii ya injili, kuna thawabu ambayo tunapata hapa chini ya jua. Injili ambayo wengi wanaifurahia leo, ambao maandiko yametabiri, ni injili ambayo ya masikio kuwasha. Watu wanataka kusikia wanataka wao kusikia, sio Mungu anachotaka wao wasikie.
Kweli.
Ndio maana rahisi sana sasa hivi nikisema utapokea mchumba mwaka huu, utapokea gari, utaenda kujenga, ni rahisi sana kusisimuka na kusema amen, napokea. Ni kwa sababu maandiko yashatabiri nyakati za mwisho watu watapenda kusikiza hekima za wanadamu, masikio yao yatawasha, hawatatamani kusikiza ufahamu na maarifa na kweli ya Mungu.